Kwa sasa hivi amepungua, unamuona. Mara mwisho nimekuja mimi kwenye mazoezi hapa, nimemuona alikuwa anafanyishwa mazoezi makubwa sana ya peke yake ya kuhakikisha anapungua uzito, lakini sasa hivi namuona kazi anaifanya, ananyumbulika, yani ki yule yule tulikuwa tunamtegemea. Yani natamani sana, namuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Mwenyezi Mungu pokea dua yangu. Hawa watu waliotukimbia tarehe 8 katika njia hii ambako tupo sasa hivi Federation, waje huku huku tukutane nao na tuwaombe na jeshi la polisi, Kamanda Muliro pamoja na waziri mwenye dhamana ahakikisha anaandaa jeshi la polisi la kutosha. Hawa watu wasikimbie tena. Simba wakikimbia, Mungu awasaidie wafike fainali.
Kwani wao ndo walikimbia au nyinyi mlikimbia?
Nisikilize, Mwenyezi Mungu atende maajabu, Simba waingie fainali. Sisi tunakwenda fainali huku huku tukakutane nao. Mwenyezi Mungu jalia wafike fainali, na tunawaomba.
Mnakutana na JKT Tanzania, mnaona hiyo itakuwa rahisi nyie kwenda hatua ya fainali?
Sisi ndo mabingwa watetezi wa kombe hili. JKT tunakutana nao wapi? Ina maana tayari bado imeshapangwa kwamba tunaenda kukutana wapi?
Ndio uwanja yani inamaanisha
Imepangwa wapi? Uwanja tunakwenda kucheza wapi?
Uwanja bado haujawa wazi.
uwanja bado.
Yes, uwanja ukipangwa, sisi hakuna hata kuzuia hata mtu mmoja. Kwa sababu tulikwenda kucheza na JKT pale Mbweni. Umeona vitu ambavyo tulifanyiwa sisi. Hata mazoezi hatukufanya pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani walipata sare kwa kutumia uwanja.
Nani huyo?
Naye mtafuta, kuna mtu tunamtafuta hapa mjue.
Nani mnamtafuta?
Tunamtafuta ale tukimbia tarehe 8.
Anakutana na Singida Black Stars, vipi kama atatoka mapema kabisa?
Akitoka mapema ametukimbia. Na ndo nawaambia Simba mnacheza na Singida, mkitoka mmetukimbia. Na tunawaambia kabisa kama mnatutafuta la rohoni, kimbieni. Kimbieni, lakini msipokimbia njoni. Tutakutana na nyinyi kokote, na tunawaomba jeshi la polisi wakikimbia kamateni mmoja mmoja, peleka Benjamin Mkapa.
Lakini Simba imekuwa ya moto Kizinga safari hii tunaiona inapata matokeo mazuri katika kila mchezo ambao wanacheza. Wewe uogopi?
Mimi siogopi kitu chochote. Yaani moja kati ya vitu ambavyo mimi nasikia raha nikutane na Simba kwa sasa hivi, kwa sababu nina kikosi kizuri, nina timu nzuri. Yanga tuko vizuri sana. Tuko bora kuliko timu yoyote. Hakuna asiyejua ubora tuliokuwa nao. Tuna mtaji wa wachezaji. Unaweza ukamwona Pacome Zouzoua aliumia. Baada ya kuja na mpango wao mkakati wa kutumizia wachezaji, Pacome Zouzoua aliumia, lakini kuna mtu alirecover nafasi yake. Unaweza ukaona leo kuna wachezaji wengine walikuwa wapo. Pacome hayupo, Clement Mzize umemuona. Wachezaji wengi, Dickson Job umemuona, lakini mtu anakufa chuma 8. Unaweza ukaona ni utajiri ambao tumeletewa na viongozi wetu.
Kizinga, kama unasema kwamba Young Africans mpo vizuri na mpo bora, kwa nini hamtaki kucheza mechi dhidi ya Mtani?
Hatutaki kwa sababu ya utaratibu. Na hili nataka tuwaweke wazi wale ambao hawajui, hili limekuja kudhihirisha juzi. Imedhihirisha tunaposema kwamba kuna watu walikuja kufanya fujo alafu wanajificha nyuma ya mgongo. Simba walileta watu wa fujo. Huwezi kuleta vibabu usiku ule pale vinaenda kufanya nini? Wale wazee umeona juzi hapa kwenye mechi ya Waarabu, wazee wamekaa siku 4.
Sasa unaogopaje wazee na yeye ni mtu mzima Kizinga?
Subiri kwanza. Benjamin Mkapa wazee wamekaa siku 4. Wanashinikiza meneja atoke. Hiyo ni kitu ambayo Watanzania mnatakiwa mjue kwamba kumbe siku ya tarehe 8, tarehe 7 walileta wazee pale. Wazee wa nini? Usiku.
Kizinga, mnasema wazee waliletwa, lakini bado hatujaona footage za hao wazee wala mbuzi.
Naam.
Ziko wapi hizo picha?
Wazee wamekuja, si umeona? Wamesema wao wanashinikiza meneja wa uwanja atoke. Yaani mwajiriwa wa serikali wao wanaishinikiza serikali iwaondoe watu. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Nataka tuambie kitu kimoja. Wale waliondoa waliahirisha mechi, walisema hawachezi usiku wa manane, si ndio? Kwa nini hawachezi? Wakasema wamezuiliwa. Wamezuiliwa na meneja, sio Yanga. Yanga haikuwa pale, hakuna kiongozi hata mmoja aliyekuwa pale. Kwa sisi tunachokisema sisi, hatutaki kucheza ule mchezo kwa sababu sheria hazikutekelezwa. Sheria na kanuni zinatakiwa zitekelezwe. Sisi hatuwaogopi Simba.
Kizinga, malizia kwanza.
Sisi hatuwaogopi Simba. Tumecheza nao mara ngapi? Tumewafunga mara ngapi? Tangu kwenye utawala wa GSM, tangu ameingia GSM mpaka sasa hivi tumekutana nao mara 11, wametufunga mara moja tu. Sasa mimi namuogopa mtu kama huyo? Kwa mimi na uwezo wa kumfunga Simba kwenye mazingira yoyote. Nikuulizeni swali. Yanga alikuwa mwenyeji? No, Yanga alikuwa mgeni. Mechi ile Simba anajifunga goli, si ndio? Yanga alipeleka timu kufanya mazoezi? Hakupeleka timu, lakini aliwaacha wafanye mauchawi yao, sijui vitu gani walifanya. Ushirikina wote wamefanya pale. Yanga hakupeleka timu kufanya mazoezi, lakini tuliingia uwanjani na tukafanyaje? Lakini wewe mtoto mdogo umeziwiliwa na meneja, unasusa uingizi timu. Hasa tunachokifanya sisi viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wapo kwa ajili ya kutetea mpira wa nchi hii, na hili tunalifanya maksudi kuhakikisha kwamba sheria na kanuni za mpira zitekelezwe.
Kizinga, tayari Simba wameshasafiri kuelekea kule Zanzibar na maandalizi rasmi yameanza.
Leo na mechi yao dhidi ya Stellenbosch ni saa 10 Jumapili. Utakuwa mchezo aina gani au unamwombea dua gani mtani wako?
Utakuwa ni mchezo wa kishirikina zaidi. Utakuwa ni mchezo wa kishirikina zaidi kwa sababu wameendekeza, na tunawashauri sisi kama kaka zao ambao tulifika huko tena mbali zaidi ambako sio shida zetu tena huko.
Kwa nini?
Tunawashauri nendeni mkacheze mpira, acheni mambo ya ushirikina. Huwezi kutoka hapa unawapeleka wachezaji kwa kuhani Musa wakapake mafuta. Unatoka kule na mfuko wa vichupa vya mafuta vipo karibia 20, unakuja navyo Benjamin Mkapa.
Sasa Kizinga hapo si wamemtanguliza Mungu, ushirikina uko wapi hapo?
Mungu anacheza namba ngapi?
Sasa Mungu ndo
Ah, kwenye kila kitu lazima mshirikishe Mungu.
Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Walishirikiana washirikina, wachawi, wakashirikiana na watumishi, wakashirikiana na Mungu. Mpira unatakiwa ufanye mazoezi uwanjani. Lakini vitendo vya kishirikina vimetawala sana katika ardhi yetu, na hao ndo wanathibitisha kwamba wao mpira hawajui, ila wanachojua wao ni ushirikina. Na hivyo ndo vitu ambavyo tunawaambia kabisa.
sasa kuhani Musa si mtumishi wa Mungu, lakini Kizinga
Mtumini, nisikilize mimi nikwambie, nenda kacheze mpira. Umeona wale Al Masry wakati wanaingia kufanya mazoezi, kila sehemu imemwagwa mambo ya kishirikina, si ndio? Tumewaona watu wakimwaga vitendo vya kishirikina pale, mpaka Al Masry wanahangaika namna ya kuingia uwanjani, si ndio? Hawa mkushuhudia?
Mimi sikuona hiyo.
Umeshuhudia pale wamemwaga kila sehemu, watu wanataka kwenda kufanya mazoezi. Kwa hivi vitu tuwaambie tu kwamba nendeni mkacheze mpira, mna timu nzuri, mna wachezaji wazuri. Nimesikitika sana kuona Elie Mpanzu Kibisawala, una Kibu Dennis, unashindwa kuleta timu tarehe 8. Uko serious na maisha kweli?
unamwona akipata goli ngapi mtani wako?
Mimi namwombea afungwe, nimeona nimuombe goli ngapi? Mimi namwombea aondolewe.
Mwombee adui, mwombee njaa.
Adui yako muombee njaa.
Lakini kimataifa mnashauriwa mshirikiane Kizinga.
Simba na tunashauriwa na nani mamangu?
Na serikali.
Hakuna kutushauri, tuache serikali. Na hao ndo wanathibitisha kwamba wao mpira hawajui, ila wanachojua wao ni ushirikina. Na hivyo ndo vitu ambavyo tunawaambia kabisa.
Sasa kuhani Musa si mtumishi wa Mungu, lakini Kizinga
Mtumini, nisikilize mimi nikwambie, nenda kacheze mpira. Umeona wale Al Masry wakati wanaingia kufanya mazoezi, kila sehemu imemwagwa mambo ya kishirikina, si ndio? Tumewaona watu wakimwaga vitendo vya kishirikina pale, mpaka Al Masry wanahangaika namna ya kuingia uwanjani, si ndio? Hawa mkushuhudia?
Mimi sikuona hiyo.
Umeshuhudia pale wamemwaga kila sehemu, watu wanataka kwenda kufanya mazoezi. Kwa hivi vitu tuwaambie tu kwamba nendeni mkacheze mpira, mna timu nzuri, mna wachezaji wazuri. Nimesikitika sana kuona Elie Mpanzu Kibisawala, una Kibu Dennis, unashindwa kuleta timu tarehe 8. Uko serious na maisha kweli?
unamwona akipata goli ngapi mtani wako?
Mimi namwombea afungwe, nimeona nimuombe goli ngapi? Mimi namwombea aondolewe.
Mwombee adui, mwombee njaa.
Adui yako muombee njaa.
Lakini kimataifa mnashauriwa mshirikiane Kizinga.
Simba na tunashauriwa na nani mamangu?
Na serikali.
Hakuna kutushauri, tuache serikali.